At least dakika 15 za mwanzo tusiruhusu gola, lakini hatukuweza, dakika tu moja tulikuwa tusharuhusu. Hiyo ni weakness, kila mtu anajua. Kipindi cha pili ndio tulikuwa tusharudi, tulitoka kwenye changing room tukafanya mabadiliko, tukazungumza, lakini mwisho wa siku ilikuwa ishakuwa late juu tayari timu walikuwa wanaishakuwa na advantage ya goli moja wanakaba, na ndio maana wanatai sehemu ya kushoto palikuwa Bruce, wakaongezea na halfback mwingine na Mataju ya kufunga zile gap, shimo zikafungika kama ni vigumu. Cha muhimu ndio hivyo, tunakubali matokeo ndio haya, tulifanya mistake juu mechi nyingi tuko tunapoteza kwa mistake zetu. Ukiangalia goli za KMC tuko tunafungwa, ni mistake ambayo tunafanya sisi wenyewe.
Mwalimu, kikosi kinaonekana kina morali tangu umepata nafasi ya kuinua KMC. Kuna kitu kimebadilika, wachezaji pia wanakiri kusema hivi kuna morali imebadilika. Hata Miraji Athmani ambaye hakuwa na goli leo amefunga goli. Umeongeza nini?
Haitoshi, haitoshi, mwisho wa siku matokeo ndio ya muhimu kwa sasa. Juu unajua hata kama morali inabadilika ni morali kwa kuleta matokeo. Juu kwa sasa timu zingine ziko zinapanda. Tizama leo gap ilikuwa ni karibu 5 6, leo inakuwa ni 3 na uwa chini. Ina maana tunaenda sio pazuri. Wow, cha muhimu ni kusema sasa tu fight, tuangalie kwa kweli hatuwezi kuwa na lengo ya zaidi ya juu, tutakuwa ni kudanganyana. Hiyo ni bahati hata viongozi wa tulizungumza wakaniambia inabidi tuangalie timu ya tupiganishe ili tuangalie tusiteremuke. Kwa hiyo Mungu akitujalia tuone msimu wa kuja kisi ya kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani. Lakini kwa sasa tuna gap fulani, tuna unbalance kati ya timu, nishazungumzia hiyo, na ndio maana hata usajili wa kidirisha ndogo sisi hatukupata kweli vizuri.
Mwalimu, tukio
Swali. Twende kwa taratibu eh. Swali, kuna mtu mwingine na swali?
Maswali.
Ah,
Kwa namna msimamo ulivyo kwa sasa, unakupa pressure yoyote ya matokeo?
Pressure kwa sisi wote juu kwa mpaka sasa hapajajulikana nani alishuka. Unajua mbele ilikuwa ni gap ya 6 sababu unasema labda huyu, lakini kwa sasa tuko sisi wote. Tuko pressure iko kwa sisi wote tuko chini juu hata kama tunapishana ni pointi 3. Leo tunafunga, kesho leo tunafungwa, kesho tunaweza shinda tukachukua tumepanda juu. Ni kusema ni pressure, ni kweli kimpira pressure iko. Lakini mwisho wa siku lengo letu itakuwa ni ya kubaki na vitu tupiganishe tuangalie ya kubaki.
swali la mwisho.
Mwalimu, dakika 90 amecheza mshambuliaji wako Mateo. Idadi ndogo sana ya mashuti aliyolenga lango. Hakufanyiwa substitution. Unaweza kutueleza hali ilikuwaje katika substitution wachezaji wa akiba, ilishindikana vipi kufanya hivyo?
Kwanza tuangalie nani walikuwa nje. Nafikiri aliyokuwa nje ni Charles sana, na yeye aliingia. Hakupata, sio kama hakupiga juu ya kunani. Hakupata juu mfumo tulikuwa nao. Na gisi game ilikuwa kipindi cha kwanza na ndio tulipotezea game. Haikuturahisisha tunani. Unajua wakati ya ukabi vizuri, ina maana hata kushambulia hautashambulia vizuri. Inabidi uwe na group vizuri kwa sana na kukaba na sasa tunafungua, lakini wakati unakaba vibaya unaruhusu, ni lazima hata striker huko atakuwa yuko chini na kule chini hautapigia chini wewe kwenye center, inabidi nafasi upate. Ukiangalia utamlaumu juu hakupata nafasi nzuri, aseme kweli striker alipata hiyo, unaweza ukamlaumu. Kwa sasa naangalia kama tunapoteza kama timu na ikibidi kama tushinde basi tutashinda kama timu. Lakini kwa sasa tunapoteza kama timu.
Asante mwalimu.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.